Afrika. Moja, mbili, tatu. Asante, tunaweza ku
Kaliua oye! Ndugu mwenyekiti wa halmashauri yetu wilaya ya Kaliua, makamu mwenyekiti, mkurugenzi mkuu wa wilaya, dasi wetu ambaye leo umesimamia kikao, pia mlezi wetu wa Kaliua, mheshimiwa mbunge wetu, ndugu waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wakuu wa idara wote, viongozi wa vyama vya kisiasa, mimi nimepewa nafasi hii hasa kutoa pongezi tu, kwa sababu nimeangalia. Ndugu mkurugenzi, nikupongeze kwa kunikaribisha nije nione kazi niliyopewa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alinipa kazi ya kuikarabati hii wilaya, ilikuwa inaharibika sana, kulikuwa na spare hazifai kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Kaliua. Hongera sana. Leo nimeona nimekabidhi vyombo vya kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu zikiwa ziko tayari kukimbia na kuleta yale ambayo tunayoyahitaji. Nikiangalia katika majimbo yote mawili, jimbo la Kaliua tunaye Alois Kwezi, jembe litaleta maendeleo makubwa. Nikiangalia jimbo la Ulyankulu tuna Rehema, jembe litaleta maendeleo makubwa. Nikiangalia kata zote ambazo zinazoongoza majimbo mawili, yote ni majembe yataleta maendeleo makubwa. Viti maalum oye! Kasoro kata moja tu bahati ameponea chupuchupu huyu bwana, na kwenye ajali huwa wanapona mmoja ili akatoa historia, huyo amepona kwa bahati yake. Lakini nimemshukuru sana kuonyesha naye ni mjasiri wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ukiomba vibarua kwa mtu, si ukiri maelekezo ya hapo. Wewe ni vibarua, ni mkeraji wetu, tekeleza ilani yetu, utadumu kwenye udiwani wako.
Chapeni kazi, maelekezo jinsi yanavyotolewa, nendeni mkasikilize kero za watu. Mwisho kabisa, nataka niwashauri waheshimiwa madiwani, nyinyi sasa simu zenu kila wakati zinatafutwa na wananchi, MSIFUNGE simu. Wakati watu wanapotaka kuwapigia simu, anapokukosa tu anaanza kwa, unaona wamefunga na simu. Bora simu zenu ziwe wazi, mjibu shida zao ili aweze kuelewa kwamba nimeongea na mheshimiwa diwani, nimeongea na mheshimiwa mbunge. Lakini mkianza kuzimisha kwamba zinasumbua, mmeomba nyewe wenyewe usumbufu huu, msumbuke kwenye mkataba wa miaka 5. Nawaomba sana hilo mlizingatie. Baada ya machache, ndugu mwenyekiti, sitakuwa na hoja nyingi. Nirudie kupongeza wewe kwa kweli, kwa hotuba zako zote zinaonyesha umakini wa kutusaidia. Lakini nipongeze au nimpe pole mzee wangu, mzee Kasele, pole sana. Umeongoza kipindi cha miaka 5 katika mazingira mabaya. Unafahamu, unapokuwa unaongoza familia ya watoto tofauti tofauti, yaani ni shida. Lakini Mheshimiwa Lufungija namhakikishia anaongoza familia ya tumbo moja ya Chama cha Mapinduzi na kakelaji kamoja, hakampi shida. Wewe ulikuwa na mzigo madiwani 4 wa upinzani na mbunge. Leo mbunge ni Chama cha Mapinduzi, madiwani Chama cha Mapinduzi. Hata wewe jisikie vizuri ulipokuwepo hapo. Nashukuru sana,